Records.
Wajukuu zangu, wala msiniogope, nimekuja, najua mna mengi sana mnataka kunieleza yanayoendelea katika taifa hili tukufu la Tanzania.
Leo tumekumbuka kitambo, miaka mingi ndio imeshapita, umetuachia mifano mpaka leo tunaifata. Si ulileta muungano na ikaitwa Tanzania, amani yetu na mshikamano mpaka leo twajivunia.
Ukoloni ukaupangua, rushwa ukachukia, mwenge tukanyanyua, ukaleta ujamaa na kuvunja ukabila. Asante babu.
Uloyafanya yanaishi babu toka miaka 90 nyuma, hata wale walokufuata wameifanya nchi imesimama.
Na hiyo babu, yeah, naiona kesho yenye mafanikio kwa Watanzania, naiona kesho yenye maendeleo tunakaribia.
Mwalimu babu yetu tunakukumbuka, Mwalimu baba yetu tunakushukuru kwa mema uliofanya kwa Watanzania, kwa mema uliofanya tunajivunia. Asante.
Mwinyi twamkumbuka, ndo waloleta fursa, akatupa na ruksa, kwa magenge maduka. Alhaji wetu baba aliruhusu biashara zifanyike. Mungu akuweke vema kwa kulilinda taifa la watu wote.
Kabla babu jaondoka, limuwache Benjamini Mkapa, kajenga uwanja wa soka na daraja la Rufiji. Babu alipigania uchumi wetu na vitu mbalimbali, ona twajivunia viongozi wetu.
Kikwete alinyanyua sana michezo na wigo akatanua, tumefika vigezo. Shule za kata abukuwa na bukua wamepata, walimu wanajivunia, hatuna waba maji barabara pia. Asante Jakaya. Oh.
Babu tunaye baba naitwa Magufuli, kauli yake hapa kazi tu, asiyeifata atapata tabu. Ujanja ujanja hakuna tena, hapa kazi kwa kila mtu, juhudi zake tunaziona kwa miundombinu na afya zetu.
Hey, yeah, yeah. Nchi imepambwa vizuri na John Pombe Magufuli, mchapakazi hodari, kiongozi machachari, wale viongozi wa uongo na mafisadi wote katumbua. John Pombe ana rongorongo, uongozi John anaujua.
Mwalimu babu yetu tunakukumbuka, Mwalimu baba yetu tunakushukuru kwa mema uliofanya kwa Watanzania, kwa mema uliofanya tunajivunia. Asante. Si ulitaka Tanzania iwe kama Toronto, ule mradi wa Steel Glass Gorge sio tena ndoto.
Siku hizi haki sawa kwa wanyonge wanyanyasiki, viongozi vijana wamepewa siti, muungano unalindwa bado kofiti, na mji mkuu Dodoma kaulivoishi.
Uwanja wa ndege umeshaongezwa, treni ya umeme flyover pia, madini na wanyama vinalindwa, ndege 11 zishanunuliwa. Babu oh.
Asanteni sana wajukuu zangu, nimewaelewa. Na haya yote mlionieleza ni matokeo mazuri ya ukusanyaji wa kodi na usimamizi imara wa fedha za Watanzania. Naomba niipongeze serikali ya awamu ya tano ya John, hongereni sana. Lakini pia nafurahi sana sasa, nasikia haki sawa, angalau sasa nasikia hivyo, nasikia hivyo. Hakuna mambo ya ujanja ujanja, hakuna mambo ya ujanja ujanja hata kidogo, kusema kwamba mwenye fedha ndiyo ana haki, asiyokuwa na fedha Hana haki. Haya mambo hakuna hata kidogo, hakuna hata kidogo. Kwa hiyo mtu atavuna alichokipanda. Nataka waelewe hivyo na watambue hivyo katika nchi hii. La mwisho, angalau si kwa umuhimu sana, naomba niipongeze sana serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na jemedari, nadhani wenyewe mnamfahamu, kwa kuweza kutoa kipaumbele kwa vijana katika nafasi za uongozi. Ile tabia ya kusema huyu mtoto wa fulani, huyu mtoto wa fulani, sasa naona hakuna. Sasa hizi hata watu wa vijijini huku wanapata fursa ya kuweza kuwa viongozi. Mfano mdogo tu, kijana mmoja wa kijijini hapa, Bwana Makonda ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo salamu hizi nitazipeleka kwa wazee wenzangu, Mzee Karume na Mzee Kawawa, kuwaeleza kwamba sasa angalau kivuli changu kinaishi Tanzania. Yale yote niliyokuwa natamani yafanyike sasa yanafanyika chini ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na kijana wangu John. Kwa hiyo niwaache wajukuu zangu muendelee kulijenga taifa letu tukufu la Tanzania.
Ni wajibu kumshukuru Baba Nyerere
kwa furaha, shangwe pia vigeregere.
Mwalimu babu yetu tunakukumbuka, Mwalimu baba yetu tunakushukuru.
Ni wewe uliyeleta amani Tanzania.
Ni wewe uliyeleta upendo Tanzania. Asante.
Celebrates.